Nail parlor haileti profit. Na ukipata huu mboro matumbo hata hana paka analisa kwa nyumba, ameweka namba achangiwe. Ingekuwa ni Nyakwar angeshani tusi times 10. Mimi niko na biashara, mbona siwekangi namba hapa nilipiwe rent? Leo ameweka 20,000. Nail parlor haileti pesa. Hauna hata mtoto unalisa, matako ninazidi kugrow, bado nataka usaidizi, hakuna pesa. Tengenezea watu makucha. Hata wewe kesho fungua platform yako nikanyage. Sasa nimezoea nyinyi. Mtu hata mtoto amepeleka hata baby class una umeshaweka namba kila saa. You open the platform, you put your number, you open the platform, your number all the time, your number. Kuna kitu ingine utaambia watu your number. Na ukipata mali maskini wanakanyaga venye wana maisha, we takataka hii unaniambia nini? Hauna gari, unakanyaga mtu ana gari na utoi namba kwa screen. Mimi siku hizi mimi niko busy.
Nyakwar, fanya kazi kwa bidii.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
He has a balance of 1.2.
Kate, mambo. Kate, kuja kulala hapa. Watu wa Siaya watakufukuza.
Watu wasio watamtupa nje.
Watu wa Siaya wako kwa Nyakwar watakufukuza kweli. Kesho Nyakwar utatukana vibaya sana hadi na watoto wangu najua. Sahii ametukana Boni hadi amechoka.
Lakini
Boni Boni Boni. Sasa kesho ni watoto. Atakanyaga Bravin wangu huyu kiwete kesho. Hii. Kesho atanikanyagia mtoto hata wacha tukue tu prepared kwa kesho.
achana yeye. Lakini watu wa Siaya wamefanya Lakini watu wa Siaya wamefanya vizuri vile wameactive, kwa sababu wangemkaribisha pia watu wangewatukana, wangewaambia nyinyi, wangewatukana, wangewaambia nyinyi hata mna haya, mnakaribisha huyu mtu na amewadhalilisha. I think they did well. Hata sahii watu wanawapatia praise Siaya people. Leo mumepatiwa heshima sana watu wa Siaya.
Mimi sweet hata akinitusi mimi hawezi nifikia saa hii. Saa hii mimi hata akinipiga hata akinitusi aje. Sasa hivi ananitusi mimi niko biashara. Utusi hadi upiga somersault, mimi niko kazi. Unakanyaga mtu anauza busa. Kwanza unajua atanikanyaga saa ngapi? Si saa hii yako online. Mchana atalala, atanikanyaga kesho usiku. Vibaya sana. Anikanyage tu mimi, I don't care. Mali maisha yangu imefika ni kukanyagwa. Mimi Mungu ananitumia watu wa Dubai, wapi wapi, they were coming and promote my business all the time. So nikanyagwe tu mimi nimechoka. And I pay my own business. Mimi hamwezi niona hapa ati nimeweka namba venye Malisafi mapua kama ya punda. Na I'm begging for 20,000. Sasa hii Malisafi anajua anafaa kulipa salon. Na sasa weka namba kwa TikTokers. Kwani nail parlor ileti profit? Nail parlor haileti profit. Na ukipata huu mboro matumbo hata hana paka analisa kwa nyumba. Ameweka namba achangiwe. Ingekuwa ni Nyakwar angeshani tusi times 10. Mimi niko na biashara, mbona siwekangi namba hapa nilipiwe rent? Leo ameweka 20,000. Nail parlor haileti pesa. Hauna hata mtoto unalisa, matako ninazidi kugrow, bado nataka usaidizi, hakuna pesa. Tengenezea watu makucha. Hata wewe kesho fungua platform yako nikanyage. Sasa nimezoea nyinyi. Mtu hata mtoto amepeleka hata baby class una umeshaweka namba kila saa. You open the platform, you put your number, you open the platform, your number all the time, your number. Kuna kitu ingine utaambia watu your number. Na ukipata mali maskini wanakanyaga venye wana maisha, we takataka hii unaniambia nini? Hauna gari, unakanyaga mtu ana gari na utoi namba kwa screen. Mimi Mimi siku hizi mimi niko busy.
Nyakwar, fanya kazi kwa bidii.
TikTok sahi hata money gun ni shida kupata. Usipofanya kazi kwa bidii utaishi aje? Mimi magifta wangu walinifundisha how to fish. My gifters here. They were proud of me, proud of Nyakwar. Walinifundisha how to fish. My gifters in TikTok. Proud of Nyakwar. Waliniteach how to fish.
Nyakwar. Maana King alikuwa na hasira akaambia watu wote mmeblokiwa na Cindy kwa simu yangu, I'm going to unblock you.
King ameanza kuchoka. Ule kijana anapitia.
Akiwa mi yeye nanunua laini mpya nikipata pesa na forward huko.
Hata mimi alisani nini? Alisani.
Alafu unaona Nyakwar, unaona Nyakwar vile Nihan alifanya huyu Young Blood, eh? Waliachana akatoka bila kitu. Young Blood alikuja kusema mi wakati niliona hapa nitatoka bila kitu nikaanza kujifichia pesa yangu kidogo kidogo. Sasa King Masa anafaa afungue macho because Cindy ni wana control account zake zote, password na pesa. Anafaa sasa achangamke.
Akitumiwa pesa anajua. Sasa anunue laini mpya, akitumiwa do ana forward ana delete message.
Huyu mwanaume ni venye yeye hapa TikTok huyu angeshafaidika kitambo kwa TikTok. King Master ndiye amelalia masikio. King Master angeshatolewa kwa hizi, angeshapangiwa rent.
Yeah.
TikTokers wanakuanga na huruma. King angeshafunguliwa biashara, angeshapangiwa rent. Ni vile sasa venye hapa kuna huruma ya watu, huruma, sympathy. Sympathy. King angeshaomoka hapa kitambo, ni venye tumia.
Lakini unafikiri amewekwa kwa chupa. Unaona Nyakwar, huyu amewekwa kwa chupa kwa sababu ule wakati watu walikuwa wanamwambia aende akatafute nyumba na BNB watu watamlipia. Imagine angeinuliwa na watu hapa na watu walikuwa mpaka ready kumpa kazi, mpaka pesa.
Majuzi akifukuzwa akitembea hivi, yule kijana mwana mpotevu alitamani kula na nguruwe. Hiyo siku alifurushwa, alikuwa anatembea hivi, e mwana wangu njoo, rudi rudi rudi, e mwana wangu njoo, rudi rudi rudi, e mwana wangu njoo, rudi rudi rudi, rudi nyumbani, Cindy anakupenda. Na sasa alikuwa anakanyaga hivi, kutuk kutuk kutuk, e mwana wangu njoo, rudi rudi rudi, e mwana wangu njoo, rudi rudi rudi, e bwana yangu njoo, rudi rudi rudi, rudi nyumbani, Cindy anakupenda. Ukumbuke yogurt, ukumbuke kuku, ukumbuke samaki napiga swimo, supu daba, utakosa kurudi, utakosa kurudi. Chakula anakula well.
Guys, wenye mnasema King Master hapendi kujituma.
Hi Mel, thank you baby for the live goal. Ati
King alisema wenye wanalaumu King hapendi kujituma. King alisema akipata job Cindy hataki. Akitoka Cindy anamwambia kae hapo. Kila saa anasema Cindy anasema anataka tu kupomba.
kuna platform nyingine nilisikia wakinianalyze. Ati mbona Nyakwar anasema ati King Master kona ropoa, kwani amewahi ni dinya? Amewahi dinya Nyakwar? King Master hajawahi ni dinya. Hajawahi hata niuliza for friendship. Nimewahi ona akitreat mtu. King Master ni ule mwanaume akikuja anabeba lollipop. Ni mtu hana pesa lakini anataka kumake familia yake to look better. Unasikia? Tushaenda na King Master hadi out. Imagine hana do, lakini unapata anawaambia thank you babes. Ati Nyakwar, wacha nilipe kila kitu muingie. Ni mtu huyu mtu, wacheni niwaambie tu kweli leo. King Master ni venye hana pesa. Mel, thank you. King Master akipata pesa sasa hivi ni mtu ana roho safi namba moja. By the way, akona roho poa. Is a giver. That guy is a giver. Unaona? Kuna platform nilipata nikisengenya mahali eti hata we Nyakwar, mimi Nyakwar nipige kuma mok, Nivulute kritori. Alafu nitombwe na mtu ana pesa. Mimi Nyakwar Janeko vile ninakanga chini na kio, ni save kinembe yangu, nivurute kilitori ikae kama mboro, alafu nipe mtu ana pesa. Mnaniona aje?
Ya kweli.
Najituma na muka asubuhi naenda Pama kuleta matumbo. Ati Nyakwar, mimi niweke mwanaume kwa nyumba, mara nimenunulia mtu gari gani? Mimi ninunulie mwanaume gari, mara bwana yake ni bwana yangu anatengeneza magari, mara bwana yangu ni hata wajui bwana yangu ni nani, mara anatengeneza magari, mara ni nani. Mimi kitanda yangu nalalanga na watoto wangu kila siku. Hata sasa hivi watoto wangu wanalala, mnataka kuwaona. Mimi I always sleep with my watoto wangu. Acha nionyeshe. Mzoom, zoomas, zoomas, zoomeni mimi. Hata sijui kama wamelala. Nyakwara nakwanga na mwanaume chini. Leo nataka kutoa mwanaume chini ya kitanda kwa hilo. Mama hujalala. Hujalala mbona? Na mtoto ako wapi? Mbona mtoto analala kwa room yetu na wewe uko kwa kitanda yangu? Endo mlete. Sapondi umelala kwa kitanda yangu.
Eh,
Wewe umelala kwa kitanda yangu.
mimi na watch.
Na mtoto.
Yako huko.
Hebu niangalie kama kuna mwanaume chini ya kitanda. Wewe toka chini ya kitanda wewe bloody fool. Oh. Guys, Pondi ana watch kwa room yangu. Hii ndio room ya Pondi. Hebu nione mtoto venye amelala. Josephine, mmefunika mtoto kweli? Hebu funikeni mtoto. Ako sawa? Ako moto? Ha? Ako sawa? Sawa, laleni poa. So hapa hii ndio room ya Pondi double decker. Hapo. Hiyo ni room ya Pondi na wasichana wangu wa jikoni. I always stay with my wasichana wa job wa hoteli nalala nao. Na Pondi kwa kitanda yangu. Ameshatoroka. Na Pondi ana watchingi YouTube kwa bedroom yangu. So TikTokers, ambieni huyo dema aongeange kitu anajua. Kuna past. Obvious naweza date mtu na tuwachane. Siwezi kwama kwa mapenzi, mapenzi ya sida. So kuna kitu inaitwa past ya mtu. Unaambiwa na maneighbors mambo na past. Hiyo ni pesa yangu, yaani uniweke vizuri. Weka hapa. Niko na depression mama. You're supposed to talk two of us before you sleep. Sawa? Apondi, usilale. Kuna kitu tunafaa kuongea mimi na wewe mama. Nataka unipatie the word of encouragement, sawa? Apondi, nataka unipatie the word of encouragement. Iwinjo? Sawa. Watch. So, mimi nakanyagwanga. Melo nacheka nini? Mimi niko tu na mimi na watoto wangu na wasichana wangu hoteli, wajapata nini? Wajapata mali, wajarent nyumba zao. So mimi nangoja wapate pesa ndio warent nyumba. So I'm staying with my, niko na Mluya, Waluya wawili wako kwa nyumba yangu. Me, I don't care about the food ama nini. Kila mtu akikuja kwa Nyakwar atakula. So ninaishingi na watu kama watoto wetu wenye wananisaidia kwa hoteli na wachukua kama sister zangu. Si mbona wanalala? Hawananga hata shida yangu. So I love everybody. Wacha huyu bloody fool mwenye amefukuzwa nyumbani, hata ndugu yake akikuja kwa nyumba yake asafungua TikTok. Nitaishi kwa hii nyumba watu 10. Ii. Na mimi naishingi hadi na wafanyikazi wote kwa nyumba yangu. Yes. Ni Mungu ndiye analeta chakula na ni Mungu upon to the world. Hapo. Hapo ndo nataka kusalimia watu. Hata haki juu Cindy alimtusi. Aliwatch hiyo clip ya Cindy. Mbona Cindy akikutusi huwa una watch clip? Hapo ni. Hapo ndi Cindy alikutusi aje? Aliniambia mama, mimi Cindy ananitusi na sijawahi mkosea.
Itajiandika kwa mgongo.
Rudia mama, rudia tena.
Itajiandika kwa mgongo, acha tusi.
Rudia na nguvu.
Tena.
Haitajiandika kwa mgongo.
Atusi hadi achoke, si ndio? Thank you. Enda lala. Na usome na bidii tena, mambo ya Cindy sikukose kukusoma. Sawa? Haitajiandika wapi?
Kwa mgongo.
Na bado you are glowing. Wewe na kitabu ni vitu mbili, na ulisema unataka kukua bakery. Kumaanisha hii nyumba yetu kila mtu utakuwa unapikia cake, si ndio? Wewe hatuwezi utaki kuwa pilot na nursing. So unataka tu kukua bakery. Hapo nana ukamwambia mimi kila mwezi utakuwa unatengenezea keki. Unataka tu keki. Bakery. Ndio usie nani keki kila mwezi.
Hapana, Bekari ni nzuri Nyakware. Bekari hata anaweza kujiandika yeye mwenyewe.
Anapenda. Hata saa hii YouTube yake ilikuwa ya bakery. Hata saa hii nimepata kwa Huruma na watching bakery kila siku. Yaani yeye lazima tu akuwe bakery hawa. Sasa tabake keki hadi lini?
Unajua Bekari atajiandika, Bekari atajiandika kazi yeye mwenyewe. Wacha afanye hiyo.
Anapenda. Aliwatch, unajua aliwatch Cindy. Unajua umesikia mwenye amesema, mama siwache Cindy anitusi, haitajiandika kwa mgongo.
Very good.
Anasemanga hivyo kila siku.
Inaonekana hajaibeba.
Anasemanga kila siku. Si hajabebangi, si anasikianga hata wakati Cindy alitusi Bravin. Hapo ndio aliniuliza, mam, kwani Bravin anakuanga kiwete? Na mbona Cindy anatukana Bravin? Si anasikianga, si ako na simu huyu anasikianga.
Daktari, huyo msichana wako ako na akili.
Nilimpea simu.
Huyo msichana wako ako
Anasemanga na mam, kwani mtoto wetu anakuanga nini kipo, nini kiwete? Hata Cindy amemtusi juzi akaniambia mam, si uzuri haitajiandika kwa mgongo, na ananipeanga hadi word of encouragement. Imagine mtoto wangu anaweza niambia, mam, umetoka job, ipo siku. So napendanga ananiombeanga alafu ananipea word of encouragement. Hiyo huwa anani encourage for so many things. Naweza fungua hivi funga live naenda niambie 1 2 3, hapo ndiye anakanga kama Yesu kwa maisha yangu.
Wow.
Yes. So mmesikia venye amesema mama, siwache Cindy anitusi, haitajiandika kwa mgongo yangu, na ni mtoto anaambia Cindy hivyo.
Imagine that's very nice.
Kesho Cindy atafungua live atamcharaza na baada ataniambia mama, kwani imejiandika kwa mgongo yangu? Ako na simu ana watch hizi vitu zote.
Imagine Nyakware, that relationship you have with your daughter is very good.
Mi napenda mtoto wangu vibaya sana. I have the... Na kwanza nilimwambia ukikisiwa ni pregnant. Haponi. Kukisiwa ni pregnant. Kama unataka kukua bakery, kijana ya mtu asiwahi kukusika matiti. Matiti ni pregnant direct. Mkono tu mtu akigusa kwa nguo yako hivi, hapo ndio ni pregnant. Hapo ndio tunahisi Kayole. Mtoto wenyu wako na shida. Hapo ndi change my situation. Sawa mama? Hapo ndi utachange maisha yangu. Ni utanihamisha Kayole. Au utacheza na kitabu? Thank you.
Yeah.
Soma mama yangu.
Keke.
Hapo ndio unajua mimi mama yangu mimi sikusoma mtoto wangu sana.
Unataka
We soma, uko na chance. Empire. Empire siku hizi unaringa tangu kupata yule mama mwenye ako na matako kubwa. Siku hizi unaringa. Siku hizi unaringa nini? Hey, hapo ndi yako.
Yes, somebody's calling you. Tena uende uvae.
Hapo ndi yako anata. Hapo ndi unatana miaka ngapi? 15. Hey, na kwani mimi ni ajosa? Hapo ndi umesahau. 12. Hapo ndi mimi ni ajosa. Hapo ndi hapana umesahau. Angalia birth certificate. Amekataa juu si ndio mtusi siku hizi hataki kwa kamera. Hapo ndi kuna mtu anasema anataka kukubaia keki ya birthday yetu kuja umsalimie.
Nikuje.
Nasikia hawezi. Alikataa. Hi Ruby. Cindy alimtusi hataki. Ruby thank you. Hawezi kuja kwa kamera, alinikataza. Kwanza hiyo siku alinisomea usiku akaniambia mom, don't ever ever show me in a TikTok live. Cindy atanitusi tena. Yes, hawezi kuja, alikataa. Wenye mlikuwa mnamuongelesha. Apondi. Kuna mtu anataka kusalimia.
Taki.
Unasikia? Walai Cindy amefanya mtoto wangu akakuwa hiyo story ya Cindy imemuona. Aponi ati Cindy venye alikutukana haitajiandika wapi?
Mgongo.
Kwa mgongo mama yangu. Asante. Utamuoa uko na pesa. Kama mimi ndo nimekwama kwetu, wewe uoe Cindy, uoe mtoto wangu upeleke wapi? Eh?
Na kwa alikanyaga huyo mtu anasema ataoa mtoto.
Mama achana huo mwanaume ako na nini? Na bipolar. Aenda avurute nyama kwa mwili huko Amerika. Unajua Amerika ukinona unavuruta mafuta. Enda uvurute mafuta kwa mwili huko Amerika. Mashavu zibaki kama ya paka. Hebu enda Amerika uvurute nyama kwa mwili. Ndio ukitu address shavu inakaa kama ya paka. Yes. Unavuruta nyama, shavu inakataa kukuisa. So shavu ni kama ya paka, mwili inakonda. Enda Amerika vuruta nyama. Chana na mimi. Mimi niko na depression ya maisha. Swali, sisi hatuna mafuta. Mko na mafuta, lakini we Chicha, unakumbuka Ru? Chicha,
Hmm?
unakumbuka Ru?
Network yangu haifanyi. Hello, mnanisikia?
Unajifanya nini? Si tulikutananga na Ru kwa ile matanga yenye nilinyamba ukanifukuza kwa gari.
Sina mjua, sisi tunaongeanga.
Oh, she's a nice lady.
Mm.
Amesema yeye ana nyama mingi. Chicha, hapo ndiye amekataa kamera, amekataa kabisa.
Acha Pondi atulie. Pondi hataki drama. Hataki drama.
Kwanza hiyo ya Bravin aliniuliza mama, kwani Bravin anakuanga kiwete? Na mbona Cindy anamtukana eti yeye ni kiwete? Mama, hadi mimi kwanza hiyo clip ni Apondi aliniambia sana sana. Nilikuwa nimeenda kuuza pombe. Ati mama, Cindy anatukana Bravin hadi anasema ati uchukue mtoto upeleke children sijui children ni nini. Hapo ndilikuwa children,
Children's home.
sio children, penye watoto walemavi wako.
Special.
Inaitwa eh?
Special.
Chicho hujui penye watoto walemavu wanapelekwangwa.
Special school. Special school.
Panaleta na kijina ingine hapa.
Usomi yangu imefika hapo, kisungu yangu imeishia hapo.
Akaita mtoto wangu hadi anakaa zuri.
Ya wale hapo kwa hii live hakuna mtu hata aniwachana.
Kwa physical disability.
Aliita Bravin ako na disability. Yeah, children with disability.
Kwa hii live ya Nyakwale hakuna mtu hata anipea hata 1,000 yao. Nimechoka kupend hapa kwa game.
Akasema nipeleke mtoto disability.
Nyakwale, nitumie hata 1,000.
Sahii uko na pregnant. If you ever pregnant na umewahi tukana Bravin wangu, haitaend mzuri.
Nyakwale,
Na nimechapa kidole kwa TikTok live, haiendi mzuri.
Nyakwale.
Yes, thank you Rusis, thank you so much.
Basi nitumie hata 1,000 yao. Sasa nimechoka kupretend hapo. Unajua ndio mtu wangu.
Nitakutumia chicha nikienda live. Acha nikwambie tu kweli. Kama ako na pregnant na hivyo ndio alitakanyaga Bravin wangu. Kenya tazaa, TikTokers mutachanga maisha yenyu yote.
Usiwahi sherekea kwa mazishi kwa kaburi ya mtu ukiwa na mtu wako akiwa ICU.
Asante.
Ukiwa na mgonjwa ICU, usicheke matanga ya mtu.
Teacher rudia. Teacher rudia tena.
Ukiwa na matanga, usicheke kwa matanga ya mtu ukiwa na mtu ICU.
Asante. Vile mtoto wangu alikanyagwa hivyo, Mungu atakupatia mtoto mwenye hata kuingia TikTok itakuwa shida. Wallahi, na kama uta shut your mouth up and you have a pregnant, it's either ufunge mdomo na ufunge kabisa, lakini still you are talking about the children all the time. Hata juzi bado umekanyaga Bravin and kama ni ukweli uko na mimba wewe na hiyo disability yote ya mtoto wangu hii, TikTokers watakuchangia day by day after delivery.
And I will never forgive you. I will never, never forgive you. I will never forgive you. Hakuna kitu iniuma kama mtoto mwenye anaongea kizungu anakimbia comment section. Mimi sinanga mtoto disable. Si ulizeni Chicha. Chicha anapiganga content hadi kwa bedroom yangu kwa kitanda huko. Chicha huyu mmoja. Sina mtoto disable. Ningekuwa na mtoto disable, mimi Nyakwar niko na shida ya pesa, si ningeshaleta na wheelchair. Sina mtoto disable mbele ya Mungu. Nyinyi mnafikirianga maybe ni ukweli. I don't have a child with a disable. Sina ukweli. Sina. Ni vile sasa venye nimepeleka kwa room yangu saa hii. Hiyo kitanda nimetandika. Saa hii ni usiku. Nitamsha Bravin aenda kojoe na kesho ni shule. So namwekeanga pampers ndio nisimwamushe. Aenda kojoe usiku na ametoka shule amechoka. Tena nimwamushe saa 8. So mnamvalisha pampa usiku ndio asikojoe kwa bedsheet yangu. Alitukana hadi akaambiwa mtoto anavalishwa pampa amebeba mafi, mtoto mjinga wa Nyakwar disability. Come if you ever pregnant, ito toke cham. Nyathini note. Ibiro yie. Ibiro yie ni ya moko lit. Ibiro yie ni hakuna kitu chungu kwa mzazi mtoto kuitwa disability. In kama uko na pregnant ama wale wote umewahi ita hawazai, na hii mdomo yako, sio kila kitu ni content. Na hiyo mdomo yako, ngoja kesho pia ni chara, kesho pia fungua tusi hapo hapo. Ndi naye ni mkubwa na kujibu mama hajajiandika kwa mgongo. Hata si umesikia akiwaambia mama matusi ya Cindy jiandiki kwa mgongo, hata kinitusi. Hapo ndi funga mlango ilia kutocho. Nataka kuongea na watu wangu. Funga ilia kutocho. Hivyo unaona yeye vile aliniambia enda ukatombwe na huyo Apondi wako, nyinyi wote wawili endeni mtombwe, Apondi atombwe pamoja na wewe. Mtoto wangu aliniambia hatawahi onekana social media tena. Hawezi. Aki hawezi. Hawezi onekana social media. Hataki, aliniambia hatawahi. Uzuri alijiconsole akasema mam, si uzuri jajiandika. Alisema hatawahi onekana. Enda utombwe na huyo Apondi wako ako na matako. Kumbe alikuwa anakuja kwa nyumba yangu aibe ngodha yangu na bado aone matako ya Apondi. Ngodha yangu tangu achukue hata simwagi mzuri. Comment section. Simwagangi mzuri. Mimi kitambo nilikuwa namwaga hadi dhambi. Sahi maji rebellion. Piko taka teke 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 teke. Hata kama ni wewe, mtu atavumilia. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani. Watch your friends wisely. Don't trust friends all the time. Usiwahi kukubali kukua karibu na marafiki. Kuna rafiki anakuja kwa maisha yako ajue kama mabaya aliyokutendea imefanya kazi. Anajisogeza, anajisogeza. Mimi sijui hata nyumba ya Cindy. Na nilikuwanga tunastukia tu kwa mlango yangu. Kong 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 kong. Hata siku yenye alikuwa anapiga ngozi yangu picha, Cindy Apondi alimpata. Ama niwaitie na mtamuona sura. Awambie venye alipata Cindy akipiga picha. Apondi una watch. Ile Cindy siku sulipata Cindy akipiga suruali yangu picha. Suli wewe ndo uliniita. Weka volume ya nini? Jingle bell. Weka volume ya Jingle Bell. Napiga story na Chicha. Jingle Bell na nguvu. Comment section. Apondi ndiye aliniita. Kama mangodha zinafanya. Alafu alikuwa ni mjinga. Anapiga ngodha picha na ameweka sauti ya picture. Picha inafanya kakaka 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 kakaka.
Anapiga ngodha zako picha. Kumbe hizi ngodha ilikuwa inatumiwa tupatupa. Comment section munanisikia vizuri sana. Hizi ngodha zilikuwa zinapigwa picha zitumiwe tupatupa. Ashaweka jingo bell, ameweka bakery anapika tupatupa, ndio tupatupa aone hizo ngodha zangu ajue kama ninakwanga na mtu kwa keja. Unasikia mahali uhusiano yangu na tupatupa ilianza? Akachukua pseudo account akaandikia nao tupatupa, unakwanga unafanyia Nyakwar hivi na hivi na hivi na hivi. Nyakwar, kumbe zilikuwanga zinamuma. Same same pseudo account. Nikaona akisema watu follow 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 your account. Nikapigia rafiki yangu nikasema hii pseudo yenye imeandikwa Zakapela maneno kunihusu, juu Zaka ali screenshot akanitumia hii pseudo Cindy anaomba na followers. Yani kiukamba ukisaka kutomba naye hata akili inaruka, ajui same same pseudo account. Huyu dem naye siwezi rudisha kwa maisha yangu no matter what. Huyu dem hapana, huyu dem naye hapana. Kama ni endi amebaki nikae naye duniani, wacha ikae, wacha ikae, wacha ikae, wacha ikae, wacha ikae. Kama ni huyo ndiye amebaki duniani na mimi, ai, na sijui na kweli kitambo nilikuanga tu sawa kibrain. Hata sasa mimi na hii age yangu sasa, mimi niliona tu Cindy ndiye akuwe rafiki yangu. Oh, comments, by the way, nili lose hadi comment section hapa. I lose a lot of friends because of Cindy. Watu wengi walikuwa wanakujanga hapa, wana diehard wa Nyakwar wananiandikia, ume go back together Nyakwar, you will never see us again. I lost a lot of friends. Na kweli, of all the people, mtu mwenye hata watu wanatoka Amerika wanaogopa kumeet. Mimi nilikuwa tu rafiki ya udem, nilikuwa sawa kweli, hadi anaingia kwa nyumba yangu, mi sijai kanyaga kwake, yani ako kwa nyumba yangu kila saa, ashaingia pup, nataka kukojoa pup. Alichukua ngodha, nilikuwanga na mwaga kitambo mzuri tio. Siku hizi teke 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 teke, unafikiria kumangu ni kama trakta, kuma imekuwa trakta. Isediwo gi ng'ony, isediwo gi ng'ony e siruari, usai kwama na kuma kwa ngodha. Nyathi walewo gi ng'ony sirikal, alewo gi ng'ony malit yawa, alewo gi ng'ony nikech osiepe, alewo gi ng'ony osiepa nikech osiep, osiep nyalo miyo ilew gi ng'ony. Nyathi walewo gi ng'ony, yato litna. Litna, litna mar adier, walai litna adier. Uparoga ni ji ni sawa. Wacheni tu mimi niwapige story juu nyinyi ni mabeste zangu, initoke. Alewo gi ng'ony. Na hata hizo ngodha mbili hadi wa leo sijawahi ona ya white. Hizo ngodha vile ilipotea, na ilikuwa tu lazima nikuwe friend ya udem. Na mbona alikuwanga nakuja kwangu na mimi hataki niende kwake udem? Hey, alewo gi ng'ony, iselewo gi ng'ony e siruari because of friends. Serikal, thank you. Guys, mambo na rafiki wachaneni nayo. Rafiki sana wachaneni nayo. Friend can pin you down. Rafiki wa chini ya kitanda sana. Guys, wachaneni nayo. Wachaneni na friends. Wachaneni na friends. Friends can turn your face to look like a hippopotamus. You think you are a beautiful. Friend anaweza ona uko na mwanaume anakupatia pesa.
Mimi hata before ngota zangu zipigwe picha, nilikuwanga napewa pesa na huyu mwanaume. Pesa hivi. Vile ngota zilipigwa picha, hivyo ndio vurugu zilianzanga hapo na nikawachwa tungulu kupwangala. Hakuna rafiki mwenye anakutakianga mazuri, hata aingie TikTok aone unatumia Universe ama Lions. Huyo mwanamke atajaribu juu chini. Alafu mtu mwenye anataka kufanyia kitu mbaya anakusongezanga karibu hivi, ako kwa nyumba yako all the time, anakusongeza, lakini wewe huwezi enda kwake. Mungu huyu mwenye nilienda mlimani nikafunga siku 3, akanifungua akili. Akili. Comment section. Kesho muende munitusi hata kwa FYP, I don't care. Lakini be careful with your friends. Be careful. Juzi, si niliwaambia story. Good morning. Juzi, udemu mwenye alipanda guest akaruka story ya waganga. Udem nilimpata kwa klabu yangu akikunywa pombe. Nikauliza msichana, unajua mwenye anakunywa pombe ni nani? Nikamsongezea karibu, nikamwambia habari yako? Nzuri. Wewe si ni ule mmoja ulikuja hapa ukanigonganisha venye mlienda kwa waganga, kwa klabu yangu unafanya nini? Aliniambia I have evidence and I have. Niliambia udem, siwahi kanyaga ba yangu tena. Na hivyo ndo nilitoka kwa club nikapigia msichana utanicall huyo dem akishaenda. Watu wana pin friends down. Friends can pin you down to grave. Friend anaweza kuturn nyota yako kukuwa nobody and nothing. You will have money na kesho ukabaki fukara. Sio kila mtu anakusalimia ni rafiki yako. Sio kila mtu anakuchekea na meno ya white rafiki yako. Wengine wamekuja kukuangamiza, kukumaliza kabisa. Wachaneni na maneno na unachukua friends unaweka personal in your life. Kenye Nyakwar aliona hadi siku hizi venye kinembe yangu ilikuwa ikifika saa 9 inakaa kama alarm, inaniamusa tup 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 tup. Kinembe ililala kama ulimi ya ng'ombe. Hata nichukue kidole nisugue nayo hivi, kinembe pi isekwamo gi ng'onye siruari. Jodalawa buse kwamo gi ng'onye siruari. Joluo mawinja ka buse kwamo gi ng'onye siruari nikech osiepe. To ni be umbe uyudo ruku jo nyumba uyanya ni sijui bit un bunge gik makale nyaka nabedo osiep nyakono. Be ung'e gima kale un? Bunge gik makale penjuru Don Gray manowuok e tolno. Don Gray chieng' moro ne pimnu gimomiyo nowuok e tolno Don Gray. To dong' uneno gimotimona? Uneno gimotimona? Ma adwa lokore raura, adwa rane mbele nyithinda. Ati mostoto. Kuna siku Dana unichamba sana. Dana Rose unichamba sana. Kuna siku Dana Rose aliniambia maneno mengine. Osiepi ni chieng' ne teri nyaka e lowo. Dana unitusi sana na aliniita hiyo siku kwa platform yake. Akanisomea na Kijaluo. Udhi negoruka. Alikuwa ananiambia msipowachana hii relationship mnaenda udhi negoru. Dana Rose, wallahi mbele ya Mungu udhi negoruka. I lose a lot of friends. A lot of friends. Nili lose marafiki. Nyinyi hamjui kenye venye nimeteseka. Hamjui. Hadi nirudi nisimame hivi venye nimesimama. Hamjui venye nimeteseka. Hamjui. Hata huyu Firewarrior alikuwanga hivi rafiki yangu. Huyu dem. Hakuna kenye siri yenye huyu Firewarrior hakukuwa nakosa kujua kunihusu. Hata mimi nikiwa na huyu Firewarrior tunaongea 4 hours on the call. Huyu dem aliniblock na akanidelete kwa maisha yake yote with reason. Kuniambia tu Nyakwar, I warned you.
I warn you. Nyakwar, utawacha muachi. Nilimwambia Fire Warrior sitamuacha. Na hivyo ndio Fire Warrior aliniwacha hadi leo, ndio siku hizi anarudi kwangu. Aliniwarn, akaniambia Nyakwar, kitu inaenda kukufanyikia. Na nilikuwa huyu dem Fire Warrior sijui anaongea Kiswahili ya Tanzania hivi. Hawa ndio walikuwanga magifta wangu kitambo. Na huyu dem aliniwarn, kama utawacha Nyakwar, you'll never see me again. Na Fire Warrior amerudi kwa maisha yangu, sijui ni jana ama juzi. Ni mtu ushaichukua mtu huyu dem ni best hadi ya Chicha. Huyu dem mwenye mnaona hapa alikuwanga gifta wa Nyakwar. Na nilikuwa naongea hadi kwa simu 4 hours. Nili lose friends. Nilirudi friends. Gifta anaku mimi kuna siri sitaki tu kutoa. Nikikunywa tot mtajipata FIP mkinitusi huko na I don't care. Ninaweza jipata huko mkinitusi. Juu mostly comment section wanatusingi mtu huko FYP. Mimi hata unitusi upega somersault. Duniani nimeshachoka nayo. Unaona? Ati nini bebu wangu? Hey. Mimi nimepitia shida. Nimepitia shida kwa hii app. Nimekanyagwa na bado atanikanyaga tu. Mnakanyagwanga hadi mnaambiwa nimeficha mwanaume chini ya kitanda. Enda bedroom. Mwanaume analala. Kila mtu ako na past. Hapo ndi sio obvious nilizaa na mtu. Bravins nilizaa na mtu. Mimi niko na past yangu. Wakina nani wajakuwa kwa relationship wakakosana? Unapata neighbor hadi anamtumia picha eti anyoshane mwenye nilikuwa na yeye 30 years ago. Chini ya kitanda. Nyumba yangu huyu chicha anafanyanga hadi content hapa. Amenitusi. Leo nataka hebu leo niwatolee mwanaume chini ya kitanda comment section. Leo nataka niwatolee huo mwanaume chini ya kitanda. Chini ya kitanda. Hii ni room yangu by the way. Hii ni room ya push. Hii ni room, sura kisionekane. Sura ya Kayole. Unasikia? Hapo nini amelala hapa? Hii ni kitanda yangu. Hapo nini amelala hapa na watch cartoon. Leo nataka kufungua chini ya hii mattress. Mtoe huyu buda boss mwenye anakuanga mimi huyu mwanamke alifanya nimekwama na kuma kwa suruali. Hata mtu wa kuniuliza habari ya wewe ndiye hakuna. Chini ya kitanda yangu hata ina kitu. Mimi I'm always sleep with my two babies here. Nimekwama na kuma kwa suruali. Kuja watch cartoon. Mimi si date.
Tupatie Malisafi.
Kula njugu.
Ile mboro fupi yenye nitakoa hivi otwi mboro iruke kwa kichwa yangu.
Kula njugu kwa wingi.
Nimejaribu hadi mkombero. Ndio sana kwa baridi kabisa.
Na uko na nyege, unakuanga na nyege.
Hivi. Usikisi hivi.
Ilipotea.
Kabisa.
Hata ukidingidingika kale kamarago.
Hata nimejaribu kuchukua mkono nijidigidigi kinembe kama kitambo nilikuwa nikidigidigi hivi. Nacheza nayo kama sabu ya mtoto.
Yeah.
Digi digi digi. Nasikia kuma inafanya digi. Sasa hii hata nikishika ni kama naumiza tu.
Nilikwambia last time enda kwa tap, tumia tap utakuwa sawa.
Hakuna.
Nakumbuka nikikufundisha mambo na tap, ulijaribu?
Hizo vitu mimi si hivi.
Wewe jaribu tap ya maji iko na pressure.
Ngoja Elishai.
Utaiva.
Ngoja. Alafu funny thing Chicha aliomba msamaha mbele ya brother yake. Ati Evans nisamehe.
Ni huyo tu rafiki yako mmoja huyo tunajua huyo.
Si aliomba hadi mbele, nikisemanga hiyo kitu hata Evans anasemanga. Nilisikia akikomba msamaha mbele yangu. Aliniomba hadi unajua comment section wanaonanga ni Nyakwar anadanganya. Wengi wanasemanga ni uongo. Wallahi hawa wengi.
So ni ukweli alichukua chupi yako?
Alichukua mbili.
Wa.
Na hata juzi alifungua platform akaambia watu ati hizo ngoza nilikuwa napiga picha nitumie tupa tupa.
Wa.
Comment section atakwambia ni ukweli alisema.
Kumbe ni mchawi.
Sijui kama yeye ni pastor.
Huyo tu mmoja ama ni mwingine nafikiria. Huyo tu.
Ule mwenye amefurushwa Siaya.
Huyo mwenye amenunua gari juzi.
Hizo gari sisi tulinunua kitambo. Tunataka kununua ingine.
Wa. So hauna nyege kabisa.
Hakuna hata sasa nataka niende nijaribu tena nijitombe na kidole. Sitasikia mzuri, sitasikia.
So hauna ama umefika menopause.
So mimi ni ajuza.
Nyakwar.
So unamaanisha mimi ni ajuza. Jana nimetoka kwa tuo.
Bado unaona bado una visit the moon.
Kwa Malisafi Nyakwar ni atuoli. Kwako mimi ni ajuza.
Unaendanga kwa mwezi, unaendanga kwa mwezi.
Unataka ni kudwa ni gati kitoka ka ah. Huyu ni nani?
Nyakwar, unaonanga mwezi.
We Solo. Solo wewe funika tu macho. Solo mimi si hivi.
Bado unatiririka damu.
Solo. Si hata sasa hii nimeona damu.
Legi ya unauliza Nyakwari maswali ingine ya kumkelelesha na Yesu, mtulie kidogo apige Nyakwari atupigie story jamii.
Umeona? No, hizi maswali nataka naweza msaidia mahali.
Yeah.
Umejua mimi ni daktari,
Tunaonaga damu.
unaonanga damu.
Solo. Huyu ni brother ya Apela. Alipanda siku hizi ako na pesa kuruka. Anaringa.
Nyakwari na nikakunywa.
Maybe uende kwa muombaji akusaidie.
Wa. Elege, hebu tulia kidogo. Nyakwari, ile nini yetu kuliendaje?
Nini?
Ile solo ile siku alikwambia unipatie mzinga alafu ukakanyagia mtu wangu.
Hakunitumia pesa na jani hata leo ndio nimeona na type. Solo aliacha hadi kugift. But ako na namba yangu, hebu nione kata type. Solo. Ile mzinga ya chicha ni aje? Wacha tuone kata nijibu. Solo.
Nyakwari.
Sema.
Hiyo Burukenga sikudadilishe.
Eh.
Ya, ni aje?
Wewe semeji nimekwama na kuma kwa suruali unafikiria mimi nasikia mzuri.
Pole pole, patia mzinga, patia Chicha mzinga yake
Guys, huyu ni brother. Hujanitumia pesa. Mimi ukinitumia pesa ndio nampea.
leo basi.
Mtumie.
Leo nimpee.
Mm.
Chicha akiongea hivi hiyo atatuma.
Sawa. Nyakwari, na siku nimepewa Jack Daniel na unanipea akaunti.
Mi Kenya ametuma nitakwambia. Solo.
Yes,
Ya.
Utanisaidia aje semeji? By the way, huyu ni brother ya Tupa Tupa. Aki huyu naye ananipendanga. Brother yake alisaniwacha.
Solo umesikia Nyakwari anasema amekwama na suruali na kuma kwa suruali.
achana na Nyakwar.
Dholuo, Solo, Dholuo wacho niya, mano seche maywak. Akwamo gi ng'onye dala.
Nyakwari ulinitoa moderator.
Akwamo. Hapana. Sio ni moda.
Ulinitoa. Kumanyoko ulinitoa.
Na kutoa aje na hii ni akaunti gani na sasa kutoa nao moderator? Sasa wewe umebadilisha akaunti ngapi? Kolo, Solo.
Yeah.
Unanisaidia aje brother Tupa Tupa haki?
Ah, wewe ongea na daktari na nakupatia prescription ya daktari. Ongea na Leg Nairobi.
Hiyo ni gani?
Huyo huyo anacheka huyo, ongea na yeye.
Ati munipe Solo. Solo uko single?
Ah, mi sipewi na mtu wote, mi niko sawa vile niko bana. Wachaneni na mimi,
Utaki mtu?
Solo ameokoka.
sitaki.
So we umewacha toka soko.
Yesu ni Bwana.
Brother yako pia ametoka soko.
Mi sijai kuwa soko.
Hey, Semeji raundi umetoka Kenya ulipewa nini? Alafu ona nani Chicha, imagine Solo anakuja Kenya na anakataa kuniongelesha.
Eh,
Hmm?
Alikataa kuniongelesha.
Yeye na Solo.
Chicha, we tutaongea saizi ni saa ngapi?
Tutaongea jioni ukikunywa hiyo Jack Daniels yako. Tutaongea kando.
Haina maneno bro.
Kwa.
Haina maneno.
Utanipigia.
Wacha nirudi job. Wacha nirudi job. Nitakupigia kitu 5.
By the way, we need to talk.
I hope
Utanicall kesho saa ngapi?
5 hivi jioni.
Sawa.
Sawa.
Thank you.
Haya bro, sawa, thank you.
No problem. Poa.
Yeah.
Wait, I brought you.
Umewahi kuongea na semeji yako ukafeel ni kama ni bwana, lakini sasa huyu tupatupa mbona aliniachanga haki?
Nyakwari hata usijali, hata mimi nimekwama.
Pia we una mtu umekwama na makende kwa sababu wewe na Malisafi naye ni bure kabisa.
Ya Nyakwari sasa tena umeniweka kwa kiwango ya mali safi.
Wewe na Malisafi nyinyi hakuna. Malisafi anameza tu matako.
Vile unachukia mali safi kwa hivyo vile unachukia mali safi kwa hivyo ndio unanichukia.
Lakini si mmekwama. Hii TikTok wasichana ni wengi mbona alafu wasichana wa TikTok wanataka tu wanaume wa Amerika. Ndio kwa maana umezidi kukwama. Mimi si ulijaribu kuniongelesha nikwambia chicha, venye una beg online. Utanipea nini?
Wale wasichana unapata ni wa Kayole, Kibera, Mathare.
Oh, so wasichana wa Kayole ni punda.
Wa Kayole. Sasa mimi mwenyewe nakaa Kayole, tena nirudi kusumbuana na maskini mwenzangu. Si nitafute mtu ako na pesa kidogo. Yule wewe ulisema mimi ni pega na wewe ni bega. Sasa sisi bega wawili hatutaweza.
Yeah. Sisi naye hapa kwa TikTok tunaitwa beggars. Alafu unasikia mtu anatoa usuda kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hati pia mimi ni celeb. Celeb mwenye analia daily anataka pesa kwa TikTok.
Nyakwari, Nyakwari, wacha nikwambie. Mimi saa hii ile kitu imenisaidia saa hii. Unaonanga unionangi siku hizi.
Mm.
Unionangi online. Siku hizi Facebook inanilipa.
Uongo.
Sasa nashindanga huko nikipost videos.
Sija Facebook kulipa mtu.
Usifanye nikutumie screenshot.
Inaweza kukulipia hata rent.
Sasa rent tu.
Comment section, Facebook kulipa. Hati ukweli. Hati Facebook kulipa poa than TikTok. Nyasa chie. Chicha uniambie niende huko.
Sasa wewe nikikwambianga tufanye content utaki.
Awe content zako tu ni za bedroom bedroom. Mami hizo sitaki. Unaniangukianga saa zingine. Ila sub content ya bedroom bedroom. Mbona wewe ufanyangi content ya nje nje?
Kwani Nyakwar. Yeah.
Eh?
Ila nikuulize. Hii ni content, aje nikufungulie mmoja. Nikuulize kama hii. Hii ndio jina natumia.
Hebu nione.
Na mwada mnifollow Facebook.
Basi kama mambo, hebu nione.
Karibu nionyeshane suruali. Mwada mnifollow na hii jina.
Eti unaitwa nani?
Mnifollow hapo.
Hebu nione uko na how many followers?
Oh, one.
119K. Na ni wapi umekuwa verified? Iko wapi penye umekuwa verified kwa TikTok?
Na kwa mpaka siku hizi uone mimi nakuanga na uniform.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.